Niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnayoifanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam katika sekta ya elimu. Zipo changamoto ambazo changamoto hizo kupitia ofisi ya Rais, tawala za mikoa, ile ni ofisi ya maana yake nini? Rais anawathamini sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo kujua changamoto na namna ya kutatua hizo changamoto. Ikaundwa kikosi kazi kipitie hizo changamoto na kuja na njia ya kutatua hizo changamoto. Ndio leo tutazindua hiyo miongozo. Kwa hiyo muone namna ambavyo Mheshimiwa Rais yuko serious na swala la elimu, lakini yuko serious na masuala mazima na maslahi mazima ya walimu. Sasa pamoja na uzinduzi huo, yapo mambo muhimu ambayo tunatakiwa kuyafanyia kazi, yako kama nane kama ifuatavyo. Kwanza, kwa wakuu wote wa wilaya ambao hawa ni ndio viongozi wa serikali wanaomwakilisha rais katika wilaya zile, wao wanaelekezwa wakasimamie miongozo hiyo na changamoto zilizoainishwa na namna ya kuzitatua wao kama vinara na viongozi katika wilaya hizo, viongozi wa serikali. Kwa hiyo miongozo hii ili ifanye kazi, hawezi kumwachia afisa elimu tu, hawezi kumwachia mkurugenzi, katibu tawala, yeye ndio mwenye serikali mpaka kule chini serikali za mitaa lazima tushirikiane. Shule hizo zipo chini ya serikali za mitaa huko. Mwenye mamlaka ya kuwaita, kuwaambia wenye vitu wa serikali za mitaa, kuwasimamia, kuwapa maelekezo, mkuu wa wilaya. Kwa hiyo miongozo hii ili ifanye kazi, jukumu la kwanza ni mkuu wa wilaya kuhakikisha mnasimamia vizuri, tujue majibu ya changamoto hiyo. Lakini la pili ni wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maafisa elimu. Leo ni mwezi wa 9, lazima sasa tukajue, tuwe na maoteo ya watoto wa shule za awali, shule za msingi, darasa la kwanza, lakini pia tutakuwa tunajua maoteo watakaomaliza darasa la 7 kwenda kidato cha kwanza. Leo mwezi wa 9. Kwa hiyo tuna mwezi wa 10, 11, 12. Kwa hiyo itakuwa ajabu kusema tunaanza kukimbizana mwezi wa 12. Sensa imeshafanyika, tumeshajua. Na katika hili pia na walimu niwapongeze, mmeshiriki vizuri sana katika zoezi la sensa, na Dar es Salaam imefanya vizuri. Kwa hiyo tumeshajua matokeo ya sensa yatatangazwa. Kwa hiyo unajua kabisa watoto wanaotakiwa kuwa shule ya awali, shule ya msingi, lakini wapo wanaosoma darasa la 7, tunajua kabisa maoteo kwamba watakaofaulu ni kiasi gani. Kwa hiyo nitashangaa tukifika mwezi wa 12 useme eti tumeshtukizwa. Hapana, ni sasa. La tatu ni fedha za ujenzi wa miundombinu, kuzisimamia vizuri. Nimewapongeza namna ambavyo tumesimamia hela za Uviko, lakini pia fedha zitaendelea kuja. Na kwa fursa hii kwa kweli nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mkoa wa Dar es Salaam ameleta bilioni 21.1 kwa ajili ya kujenga miundombinu ya elimu. Sasa fedha hizi ziendelee kutumika vizuri. Fedha, thamani ya fedha iendane na kazi ambayo inafanyika kama ambavyo tumefanya vizuri. Lakini la nne, maafisa elimu wa ngazi zote tukasimamie vizuri wanafunzi wa darasa la awali, darasa la kwanza na la pili, kujua KK 3, kusoma, kuhesabu, kuandika. Tukahakikishe hili linafanyika vizuri. Jambo la tano Shule zetu huko mimi napita zimevamiwa, maeneo yamevamiwa, maeneo yana migogoro. Migogoro haijasababishwa na shule, migogoro inasababishwa na viongozi, aidha katika mtaa, kwa kujua au kutokujua, na madalali wa ardhi kuvamia maeneo ya shule. Nililisema hapa, nimeendelea kulisema leo mara ya tatu. Sasa naagiza mara ya mwisho, nataka kupata orodha ya migogoro yote ya shule ya mipaka katika mkoa wa Dar es Salaam, shule zote zilizovamiwa. Na baada ya kupokea, nitakapokwenda sasa nikaambiwa na wananchi shule hii imevamiwa, halafu hamkuweka katika orodha, hapo kutakuwa na shida. Leo agizo la mara ya tatu. Wakati mkifanya kazi hiyo, na natoa siku 14. Siku 14. Leo tarehe ngapi? 9. 10 jumlisha 14, 24, si ndio? Haitojalisha tarehe 25 mezani saa 4 niwe na migogoro yote. Halafu nyinyi si mnawachekea huko, mimi nitakuja shule hadi shule. Bila hivyo tutakuja kuhukumiwa huko na kizazi hichi cha watoto wetu kwamba sisi hatukutimiza majukumu. Watu wanaanza kupanga viwanja vya shule viuzwe, maeneo ya kuchezea watoto. Leo tu tuna shida tukitaka kujenga shule hapa sasa tunaachana na shule hizi za kujenga hivi, lazima mjenge magorofa kwa sababu ya maeneo hayapo. Alafu na hayo madogo nayo tuendelee kucheka na wavamizi. Mimi hapana. Sita, tuendelee na mafunzo ya walimu kazini, kubadilishana uzoefu kwenye vituo vyao, wapate mafunzo. Mambo yanabadilika. La saba, kama alivyosema katibu wa Tume ya Utumishi ya Walimu, ni namna ambavyo tunapaswa, wakurugenzi huko, walimu wako huko kwenu, namna tunavyowahudumia walimu wetu. Walimu wetu waheshimiwe. Na hapa ndo nilipotaka kuconnect na ile niliyokuwa naambia waziri wa elimu, waziri wa TAMISEMI nani? Maana yake Mheshimiwa Rais anataka walimu wetu waheshimiwe. Lakini la mwisho, ili tutoe elimu nzuri, ili watoto wawe na usikivu, tuone namna tutakavyowashawishi wazazi na walezi watoto hao wapate chakula shule. Kwa hiyo haya niliona ndo tuongee tukafanyie kazi.